Mtoto mwenye jinsia ya kike mwenye umri wa miaka 8, mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Kitumba na mkazi wa Kigungumule, alipigwa na babake mzazi kwa kutumia ubapa wa panga, fimbo na mkanda wa suruali sehemu mbalimbali za mwili wake na baba yake mzazi huyu ambaye anaitwa Ezroni Macheya. Huyu ana miaka 47, kazi yake ni dereva na mkazi wa eneo hilo la Kigungumule. Na mtoto huyo alipata maumivu makali sehemu za mapaja, mgongoni na kwenye mkono wa kulia. Baba huyo alimshambulia mtoto wake kwa madai kuwa mtoto huyo amekuwa na tabia za kuzurura mtaani na kurudi usiku akiwa amechelewa. Sasa matendo hayo yamempa hasira babake mzazi na kuamua kumfanyia shambulizi la aina hiyo mwanaye ambaye limempelekea madhara makubwa katika mwili wake. Mtoto huyo amepata michubuko sehemu mbalimbali za mwili wake na amepelekwa kituo cha afya cha Kisesa kwa ajili ya matibabu na hali yake sasa hivi inaendelea vizuri. Mtuhumiwa Ezroni Macheya alikamatwa kufuatia tukio hilo na anaendelea kuhojiwa, na uchunguzi ukikamilika atachukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunatoa rai kwa wazazi au walezi kuacha tabia ya kujichukulia sheria mikononi kwa kuwafanyia vitendo vya ukatili watoto wao pindi wanapowatuhumu kutenda makosa. Badala yake tunawashauri watafute njia rafiki ya kuwaonya kuliko kutumia kipigo, kwani madhara yake ni makubwa na ni kinyume na sheria ya mtoto na sheria ya makosa ya jinai.